Umasikini hutabaki katika kutisha kwako tena. Yes, ninakuondolea nguvu zako za kutisha akilini mwa watu, nimeshaziondoa. Nguvu ya Mungu katika neno hili inafanya upya akili za watu wa Mungu. Naam, kanisa, Bwana umetuangalia, Bwana umetujua, mioyo yetu ina shauku nawe na utumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, katende haya vizuri, nawe utakuwa umefanikiwa na umeenda mbali. Bwana amependa kukufundisha, kukupa maarifa. Tendea kazi, neema ya Mungu ni kubwa sana kwako. Mfalme mkuu anakaa ndani yako, umtambue, umwelewe, asizame mtu. Hakuna kitakachokuzamisha, hakipo kitakachokuzamisha katika jina la Yesu. Nimeshasema hakuna kitakachokuzamisha, na hakuna atakayepinga kauli hii katika jina la Yesu. Hakuna atakayekuzamisha, hakuna kitakachokuzamisha. Endelea kutunza imani yako kwa Mungu na kwa Yesu Kristo Mwokozi. Waliocheka na kudharau, akiwemo kiongozi wao mkuu Shetani, wataaibika kwa aibu ya milele. Bwana yu pamoja nawe, Bwana yu upande wako. Bwana akubariki kwa kuhudhuria ibada hii na kufuata mafundisho haya siku ya leo. Hadi wakati mwingine, shalom.